Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayosimamiwa na Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kinara wa mazingira, kinara wa ajenda ya mazingira katika dunia na Afrika, imefanya juhudi kubwa katika kuhakikisha kwamba tuna fight against the huge impact of climate change. Sasa nawaomba sana wanafunzi, mtakapotoka hapa, tena huu ni wito kabisa kwa wanafunzi na walimu na wote, twendeni tukatekeleze moja miongoni mwa ajenda ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kukabiliana na athari kubwa ya mabadiliko ya tabia nchi, ambayo ni swala zima la kwenda kusimamia upandaji wa miti mingi sana. Nilikuwa napitia andiko moja la mwanamazingira Late Professor Wangari Muta Maathai in her The Green Belt Movement, anasema tukizungumza mazingira tunazungumza about three components. When we are talking about mazingira, about environment, we are talking about three components. That is water, that is forest, and living things. Sasa we cannot talk about forest, otherwise we have to talk about trees plantation. Na ndio maana nikiwakuta watu wa maliasili nawaambia, nyinyi sasa mnatuonea, maana sisi kazi yetu ni kuipanda tu miti, ikiwa mikubwa sio yetu, inakuwa yenu nyie. Kwa hiyo one among the efforts ambayo tuichukue tukitoka hapa kama ajenda, twendeni tukaongeze spidi ya upandaji miti, kwa sababu trees ndio environment. We cannot talk about environment, otherwise we have to talk about trees plantations. That's why tunataka, na ndio maana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania by that time when Mama she was the Vice President of Tanzania alianzisha special campaign. Campaign inaitwa Soma na Mti. When you are in the class, you are learning, make sure you are planting the trees. And don't go far away to plant the trees. Within your school, within your college, within your university, panda mti. Sasa nataka niwaambie wanafunzi, walimu na Watanzania wote, twendeni tukapande miti kwa wingi. Tukiweza kumanage kupanda miti kwa wingi, maana yake tunakwenda kuifanya Tanzania ya kijani. Mwisho wa siku tutaikuta Tanzania inaondokana na changamoto kubwa ya athari ya mabadiliko ya tabia nchi. All we are discussing about clean cooking, source of water, trees plantations, it's only we are discussing about environment. Sasa kama tunataka kweli tuirejeshe Tanzania au tunataka to fight against the climate change, let's go to plant the trees. Na kama tumeshaanza, let's go to increase the effort ya kupanda miti kwa wingi. Tulifika wakati tukawa tunawaambia Watanzania, hata kama umezaa mtoto basi mpandie mti wake. Tukaenda mbali zaidi tukaambia mkioana panda mti. Tukawaambia sijui mmepata katoto mmoja wawili, plant a trees. When you go to the marriage, to the honeymoon, plant a trees. Tukawaambia hata ikifika siku mmeseparate ama mmedivorce, pandeni mti. Kwa sababu unajua shida iliyokuwepo, kuna matukio katika nchi zetu za Kiafrika, hayo ni lazima hayaepukiki, yanafanyika tu. Sasa kama tutayapandia miti tutajikuta tuna miti mingi sana. Kwa nataka niwaambie wa Afrika, wa Tanzania, even our students and international students from go back, when you go back to your country, come back to your country, please go and plant the trees. Go to insist the campaign of Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan, the African hero, or now African agenda or the world agenda now ni swala zima la clean cooking. Hatuwezi tukakaa tukazungumza kupanda miti halafu tukawaambia watu wakate miti watengeneze mkaa na kuni. Hatuwezi, haiwezekani. So cha kwanza tupande miti, tuishughulikie miti, halafu tuwaambie Waafrika na Watanzania wasikate miti, badala yake sasa watumie other alternative energy. Sio tena wakati wa kutumia mkaa na kuni kama nishati ya kupikia. And I think katika ajenda ambazo mmezizungumza, Hili naamini limegusiwa. Sasa let's be ambassadors. Let's go to our university and to tell the peoples, sasa sio wakati tena. It's not the time now using a firewood, using a charcoal for cooking. No. Sasa twende tukatransfer kwenye clean cooking. Na tumeshaelekeza Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeshazindua mkakati maalumu tunaita mkakati wa nishati safi ya kupikia, the Clean Cooking Strategy. Ni mkakati ambao umeeleza namna ambavyo Waafrika na Watanzania tunaweza tukatransfer from the using of kuni na mkaa na tukaanza kutumia other alternative energy. Sasa nataka niwaambie Watanzania, tukitoka hapa, hebu tuichukueni hii ajenda. Tuichukueni ajenda hii, tukawaambie wanafunzi wenzetu, tukawaambie huko, maanake hata kama kuna university bado wanatumia kuni na mkaa, tuende sasa katika mifumo hii ya kutumia nishati safi ya kupikia. Tusipokwenda kwenye nishati safi, always tutakuwa tunapanda miti, ikikuwa mikubwa tunaikata kwa ajili ya kuni na mkaa. Ukitoka hapa kipande hiki cha kutoka Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, hapo katikati unakutana pikipiki zimepakia magunia ya mkaa nyingi sana. Sasa hebu fikiria, tukifika 2040 kwa watakao kuwepo, tunakwenda kuwarithisha nini Watanzania wanaokuja ama vizazi vijavyo? They will only think that Tanzania ni desert country because tumekata all the trees. Kwa watakachokifahamu wao, Tanzania is like Dubai, is like Israel, is like other countries ambazo zina jangwa, like Egypt and other countries ambazo zina jangwa kubwa. Na hao wenzetu huko waliokosa miti tayari wameshakuwa na teknolojia ya kupanda miti kama kwamba walikuwa wana miti. Sasa sisi tuende tukatunze miti ili lengo na madhumuni sasa tuje turithishe kizazi kijacho. That's why nataka niwaombe sana Watanzania, sasa twendeni tukaunge mkono ajenda ya serikali, ajenda ya Mama Samia ya kwamba sasa Watanzania, na itakapofika 2034 Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri, anataka Watanzania wote waanze kutumia nishati safi ya kupikia na kusiwe tena. Na maelekezo ya serikali tumeshatoa, taasisi zote zinazolisha kuanzia watu 100 sasa zisitumie tena mkaa wala kuni, na ziende sasa zikatumie nishati safi ya kupikia kwa kufunga mifumo ya gesi, ikiwa ni organic, ikiwa ni nishati ya jua, ikiwa nishati ya umeme, ikiwa. Na bahati nzuri serikali sasa imesha welcome taasisi zote ili zije kuinvest kwenye sekta ama kwenye maeneo ya utengenezaji wa gesi. Wanaotaka waje invest ili Watanzania waweze kutumia gesi, waweze kuzoea. Lakini serikali imefikisha umeme kote mijini na vijijini ili sasa Watanzania wasiendelee kutumia kuni na mkaa. Hizo zote ni government initiative ambazo zimekuwa taken by the government in order to make sure that the peoples wana transfer from the using of charcoal, from the using of firewood, and wanakwenda kwenye the using of gas and other alternative energy. Chengine, nataka taaluma hii sasa ifike vijijini. The students, university, take this agenda to the community. We cannot discuss about water without discussing about the conservation of water. Tumekuwa na changamoto, na changamoto tulionayo mpaka sasa hivi, hatujakuwa na utamaduni mzuri wa kucontrol the source of water. Hatujakuwa na teknolojia ya kurecycle water. That's why we are crying for the scarcity of water. But we have the enough water first. Waambie kwamba Tanzania, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Ofisi ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeshazindua muongozo na mkakati utakaosimamia kitu kinaitwa biashara ya kaboni. Wenzetu wa SUA wanaifahamu vizuri sana hiyo. Regulations ambayo inasimamia carbon trade. Nadhani mnafahamu kwamba moja miongoni mwa biashara ambayo ni very potential ni biashara ya kaboni. Sasa baada ya serikali kuona sasa tuna kila sababu Ya kutunza, kwa sababu biashara ya kaboni faida yake moja kubwa ni kwa sababu tunatunza mazingira, ni kwa sababu tunatunza misitu, na kwa sababu hatuwezi kuvuna kaboni, tunaweza tukavuna kwengine, lakini zaidi kupitia sosi ya misitu. Sasa bahati nzuri tumeshatoa mwongozo wa kuendesha biashara ile, na tunayo ofisi yetu pale SUA, ipo pale, wakina Profesa Dhahabu ndio wanasimamia pale. Niwaombe sana wasomi, hebu tujifunze hii biashara. Serikali tumesha welcome, ikiwa national ikiwa international investors waje wa invest, ili mradi tu kama utaweza kuendana na masharti na taratibu zilizowekwa. And why tumeamua kuemphasize hii biashara ni kwa sababu kwanza inatunza mazingira, because we are talking about misitu mikubwa mikubwa, that is forest, that is trees, that is environment. And because tunaingiza income ambayo inakwenda kutumika constructions ya madarasa, vituo vya afya, tunakwenda kujenga barabara, tunapeleka maji safi na salama kupitia biashara hiyo. Sasa niwaambie, kwa sababu mwongozo upo na kanuni ipo, naomba sana tujielekeze huko, tuisome vizuri, kwa sababu moja kubwa inahifadhi na inatunza mazingira. Lakini cha mwisho nataka niwaambie wanafunzi, serikali hii hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, tumeshazindua mkakati na sera maalumu inayosimamia uchumi wa buluu moto. Na hii tunataka wasomi mtusaidie. The challenge ama the problem of the spreading of plastic pollution is a still problem, especially hapa kwetu. Na ndio maana serikali tuliweka prohibition ya matumizi ya plastic, even if kuna baadhi ya watu, lakini nataka niwaambie Watanzania, ni marufuku, ni marufuku kutumia ama kuzalisha ama kusambaza vifungashio na viplastiki ambavyo vinakwenda kuharibu mazingira. Tumeshatoa mwongozo what kind of plastic is allowed and which one is not allowed. Tumeshatoa mwongozo, tumeshatoa maelekezo, but still kuna watu wanafanya hivyo. Sasa sisi kama serikali, ili serikali iende na iweze kuimplement sera zake, wananchi mtusaidie. Mimi mpaka jana nimekwenda kununua kitu pahala, anayeuza ananifungia kwenye mfuko ambao mie ndo niloukataza. Ambia mimi mfuko sitaki. Ah, mfuko tunatumia wewe, ambia mimi sitaki, ntilie mwingine. Maana nikishauchukua kuna wauni mjini hapa, unapigwa picha, kisha kupigwa picha. Oya, mwangalieni waziri mwenyewe anatumia mzigo. Tunajua kuna watu vijana wa ovyo mjini hapa. Unapigwa picha alafu kile kifungashio ndo kinazunguka mtaani, bana waziri mwenyewe anatumia mzigo wao. Kuna mmoja alikataza watu wasile chapati, wasifanyaje, wauni wakamdoea, akakaa kwenye chapati, sijui kwa shughuli gani. Wakapiga picha zikawa wewe mwenyewe anagonga chapati, anagonga uwanga, sasa tusipige hiki. Sijui nani nyinyi ndio mnamjua. Kwa hiyo watu wanataka tu fursa vidogo vidogo tu, wakikuona tu wanatake pale pale advantage picture inaanza kuspread kwenye social media, mnamuona. Kwa hiyo nikamwambia mimi hii siwezi kutumia, maana yake hatuna mfuko mwingine. Nikamwambia basi nitachukua tu hivi mkono, lakini siwezi kuchukua hiyo. Nikamhurumia, nikasema hapana, huyu lazima nimwelimishe. Nikamwambia wewe unajua kwa mimi ndo nilotoa katazo bungeni wakati najibu masuala ya bunge kukataza hii mifuko. Kwani wewe nani? Nikamwambia tuanzie hapo sasa. Kwa hiyo watu wanatumia, viko viwanda vinazalisha na viwanda viko within our community, within our society. Ndani ya makazi yetu kuna viwanda vinazalisha mifuko plastic ambayo serikali imevikataza. Inazalisha vifungashio ambavyo tumetoa maelekezo maalum, kwa sababu viko vyakula na vitu vingine huwezi kubeba otherwise, kiwemo ndani ya kifungashio. Huwezi kwenda kununua maziwa, lazima utakuwa kwenye package yake maalum. Huwezi kununua labda pengine sausage, lazima kuna package maalum, na kwa sababu lazima vikae kwenye freezer, manake lazima iwe plastic. It cannot be a paper, lazima iwe plastic. Sasa kama iwe plastic, kuna vifungashio maalum. Tumesema kwanza viwe na nembo maalum, ili hata vikizagaa mitaani tuweze kujua ni nani anayeproduce hivi, tuanze kuruka naye. Sasa iko mifuko wauni wamepiga tu stamp ya TBS. Walipokwisha kupiga ile stamp, basi na majina mawili matatu, hamna hata jina la kampuni, hamna chochote, anakwambia hii ndio ambayo imeruhusiwa. Kwenda Kariakoo ipo kibao bana.
Sasa sisi tumeshatoa maelekezo na tumeshatoa onyo, ni marufuku kuzalisha, kusafirisha, kutumia, kueneza ama kusambaza vifungashio ambavyo vimekatazwa, kwa maana kwamba plastic pollution. Mwisho wa siku ukitambaza around the beaches unakuta so many plastics and the plastics.